وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا ربي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطواري، وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumpelekea salamu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mtume ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Asema Allah tabaraka wa taala hakumtumuliza mtume huyu ama hakutumwa mtume huyu isipokuwa alikuwa ni mercy upon mankind, alikuwa ni rahma kwa lilalamin, kwa chochote ambacho kiko kwenye nini, kiko kwenye ardhi. Anything that is existing katika ardhi, basi mtume alayhi salatu wassalam ametumwa kwake ama ametumwa kwa kitu kama hicho, na wadhifa yake ama kazi yake, responsibility yake ni kuonyesha rahma, ni kuonyesha mercy upon mankind. Na ndiyo maana katika mwezi kama hunu tukapatiwa fursa kama hii kumzungumza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mada yenyewe ni mjue mtume wako, kisha ikagawanywa mara 10. Lau hata ingegawanywa mara 100 pia haingetosha kumsifu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua. Wallahu yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuumba na yeye ndo ambaye amemchagua Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akamjaalia kwanza kuwa ni mtume wa mwisho baada ya mitume wote. Mtume kama huyu ambaye kwamba ni an-nabii al-ummi, ni rasul ambaye kwamba huwezi kusema ni illiterate kwa sababu utakuwa umemshukisha hadhi Bwana Mtume alayhi salam. Lakini ni hikma ya Mwenyezi Mungu, out of the wisdom of Allah tabaraka wa taala, he didn't teach the prophet how to write or how to read. But this person who's called Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he didn't know how to write, he didn't know how to read, has 2 billion followers right now in this world. What if he knew? That's the Prophet alayhi salatu wasalam. The Prophet alayhi salatu wasalam is the prophet that who had rahma and mercy upon mankind in a way that he said, Inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayhi. I know a stone in Makkah that used to greet me and give me salams whenever I pass. Huu ni mtume ambaye kwamba alikuwa rahma yake ni kwa kila mahali. Na je, rahma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuja tu akatufundisha sisi ibada, saum, sala, zaka, haj peke yake? Ama tukisema kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni rahmatan lil alamin, from what perspective is Allah saying this? Did he just come to teach us the basics of deen, basics of religion, how to pray, how to fast, how to give out zakah? No. Mtume alayhi salatu wassalam, he was sent rahmatul muhda. First it's mercy and guidance. That when you follow the steps of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you will be granted the mercy of Allah tabarak wa ta'ala and the guidance of Allah tabarak wa ta'ala. As we heard from our Qari, Allah ijzi khair, He read for us a very nice ayah in the Quran. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. And when Allah brought you to this world, He brought you all illiterate. You know nothing, absolutely nothing. You were born, you were in the womb of your mother for 9 months. Then after that you came. Allah Tabaraka wa Ta'ala gave you tawfiq, gave your mother tawfiq, you came to this world. You started by crying, and the first thing you heard in your right ear was adhan. Knowing that the first thing you will hear will be adhan and iqama on your left. Then the last thing which will be done to you as a human being will be salatul janaza. So there's adhan, there's iqama, and there's salah for you. Don't forget that. Because when you are born, you are given adhan, then iqama, then one day a janaza will be here. May Allah make our ending be the best, all of us, inshallah. So, Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. He removed you from the wombs of your mothers. You know nothing, absolutely nothing. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. Then He gave you eyes, ears, قَلِيلًا لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. So that you do what? You give Allah, you thank Allah tabaraka wa ta'ala. Now, there is a difference between hamd and shukr. When I say Alhamdulillah, I mean Alhamdulillah, I thank Allah tabaraka wa ta'ala. All praise giving is to Allah tabaraka wa ta'ala. But still, there's a shukr. And that's why Allah tabaraka wa ta'ala told us, La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. He didn't say la in hamidtum or la in hamadtum la azidannakum, because everyone, even a non-Muslim, I can get him outside and tell him, say Alhamdulillah, he will say Alhamdulillah, or I thank Allah. Lakini what did Allah tabaraka wa ta'ala mean when say la in shakartum? For shukr, it's another thing. Ashukr sarfu jami' ma an'ama Allah ala abdi. Anything that Allah tabaraka wa ta'ala bestowed on you, any bounty that Allah bestowed on you, how you're going to change it, how you're going to use it to show that you're thanking Allah tabaraka wa ta'ala. You have eyes. Show Allah tabaraka wa ta'ala that I'm thanking you using my eyes. How? I'm not looking at haram. I'm not looking at things, I'm not looking at someone ihtiqar na madharau. I'm not looking at someone, I'm not putting someone down on me. Your ears, what are you listening? Are you listening to ghiba? Are you listening to namima? Your mouth. Now show thanksgiving to Allah tabaraka wa ta'ala with every bounty that He bestowed on you. He bestowed on you a bounty, He gave you a car. Show Him that you're thanking Him by your car. Give the poor a lift when you see them. Give a woman who has a problem, a Muslim or a non-Muslim, show them that you are thanking Allah tabaraka wa ta'ala. So how are we going to thank Allah tabaraka wa ta'ala for the one of the greatest ni'mah, that is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? As we have the topic today, ni mjasiriamali. Yani Mtume alayhi salam vipi alikuwa akifanya kazi, ama vipi Bwana Mtume alayhi salam akihusisha watu kufanya kazi. Mitume alayhi salatu wasalam, all prophets had responsibilities and had all of them, either they were employed or their own employers, ama they used to work for someone. Ama Sayyidina Umar radiallahu anhu, they say he used to be a broker between people, that he used, come here, look for a deal here, for a deal, and make it, close the deal and make his profit. But now, this is a very big topic that needs to be talked about, because entrepreneurship, I'm doing business, investing, removing money and doing business. How are we supposed to do it? Because entrepreneurship, everyone is doing business and everything is from commerce. I'm talking right now, this microphone is from commerce, the table is from commerce, the carpet is from commerce, everything is from commerce. Everything is from business, everything is bought, everything is purchased. So we need to know the Prophet sallallahu alaihi wasallam, how did he come and tell us? Because he was the last prophet. So anything, because you're an entrepreneur, entrepreneurship exists everywhere in the world. But because you're a Muslim, keep the title a Muslim entrepreneur. They know how to work as a Muslim. The Prophet ﷺ was a shepherd, then a merchant. And this is hikmah. Most of the prophets were either shepherds or merchants. Yani wafanyi biashara ama wenye kuchunga mbuzi ama wachungaji. Ni kwa nini? Kuna hikma juu ya mambo mawili haya. Mtume SAW kuwa anachunga mbuzi kisha akafanya biashara. Alipoanza kuchunga mbuzi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akilipwa vipeni vidogo na watu wa Maka akiwachungia mbuzi. Hikma ya Mwenyezi Mungu ni kuwa huyu ni mtume, na mitume wengi kwa nini wamekuwa shepherds?
Kwa sababu wale ni mitume wametumilizwa, wako na masuhulia kwa watu, lazima wawachunge. Ndio hivyo hivyo mtume anatumwa kwetu sisi afanye nini? Atuchunge. Atuchunge kutokana na nini? Kutokana na borders za nini? Za dini. Ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharima. Kuna borders za dini. Baada ya dini yetu ishaekewa, kisha kuna limits tumewekewa. The moment you exceed these limits, ama uki overspeed uende mbio zaidi upite, umeingia katika nini? Katika haramu. Mtume alayhi salam kisha akakuwa ni mfanyabiashara. Biashara ilikuwa si yake na Sayyidatuna Khadija. Bwana Mtume alayhi salam akitoka akiwa na miaka 15 akaenda Sham, akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili Bwana Mtume alayhi salam. Na katika hususia zake nilikuwa kila akifanya biashara Bwana Mtume alayhi salam inafaulu ile biashara na inakuja na double the profit ambao watu walikuwa wakipata. Sababu yani Mtume alayhi salam, kwa sababu ya manhaj ama system ambayo kwamba alikuwa akiitumia kufanya nini? Kufanya biashara. Mtume alayhi salam kisha ndio hikma Mwenyezi Mungu aliyoiweka kuwa awe ni mchungaji, kisha afanye biashara, achunge mali ya watu kama ambayo achunge mioyo zetu. Ndio Mtume alayhi salam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mtume wewe utapatiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia we will give you paka uridhike. Mtume analia anasema nitaridhika vipi na mmoja katika umma wangu yuko motoni? Mmoja out of 2 billion existing Muslims we are right now, one of us is in hellfire. Mtume hana raha, haridhiki. Huu ni kiumbe gani? Ni kiumbe ambayo kwamba anastahiki kuzungumziwa, sio tu katika mwezi wake, la, ni kiumbe ambayo kwamba anastahiki kuwa na wewe mada hayatak, yani unapoamka, unapotoka nyumbani, unapoingia biashara yako, unapofanya chochote. Kwa hivyo tutamzungumzia Bwana Mtume alayhi salam kama entrepreneur, kama yeye vipi alipokuwa akifanya kazi, ama vipi alihusisha watu wafanye kazi, kwa sababu yeye ametumwa ni mtume wa mwisho. Baada ya kuwa ni mtume wa mwisho ni kwetu sisi Waislamu tuliomwamini kuwa Muhammad Rasulullah, na yeye ndo khataman nabiyin, the seal of all prophets. So we need to know alikuja kutuambia nini. Maanake ukisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwenye sala peke yake na kwenye saum na zaka na haji, ama kwenye imani na kutusafisha nyoyo na nini, itakuwa umemshukisha hadhi, hujamweka, umemdegrade Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muupgrade, muweke mahali pake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitengeneza dini kamili. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Na sisi katika dini yetu ni lazima utafute, wa inna Allaha amara bil mursalin bil mu'minin ma amara bihi al mu'minin. Ni amri moja peke yake baina sisi wanadamu waumini, Allah atujalie miongoni wa waumini. Sisi wanadamu na mitume tuliamrishwa kitu moja in common, na akasema Allah tabaraka, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini, all you believers, eat from what is pure, what is pure in this earth, ama from the ground. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, tuliwapatia kuleni katika mazuri tuliwapatia katika ardhi. Sasa hii tayyibat ni nini? Kisha akasema ya ayuha rusul. Kwa hivyo hii ni message kwetu sisi. Kisha ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salih, kuleni pia katika kutokana na tayyibat, mambo ambayo kwamba haina shubha, chakula kisafi, yani pata income ambayo kwamba haina shubha, haina uchafu. Moja katika wanazuoni salafu salih anakuja kwake mtu ambaye kwamba anashona, anamwambia mimi kazi yangu mimi nashona nguo, na nashona nguo kwa wafalme, na wafalme wenyewe najua kuwa wanafanya dhulma. Yani mimi sasa namshonea mtu ambaye kwamba anafanya dhulma, yani mimi niko katika awanu dhulma, niko katika wale wenye kusaidia kufanya dhulma, kufanya injustice. Akamwambia hauko katika wenye kufanya injustice, wewe mwenyewe umefanya, yani uko katika wale wenye kusaidia. Akamwambia la, unafanya injustice kwa sababu anashona. Akamwambia mwenye kusaidia, the one who is helping in doing injustice, ni mwenye kuuzia wewe uzi na sindano, ule ndo anasaidia. Wewe je, mwenye kushona washonea watu ambao kwamba wanafanya dhulma? Kwa hivyo vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutoa katika dhulma, anatutoa katika kula haramu, anatutoa katika riba, anatutoa katika machafu yote, kisha anatusafisha, anatuambia tufanye biashara, kwa sababu waja'alna nahara maasha.
Waja'alna al-layla wan-nahara ayatain famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada as-sinina wal-hisab. Tumewekewa mchana, usiku ni wa kupumzika, wa kulala, pumzika, kaa na ahli yako, kaa na familia yako, pumzika na watu wako nyumbani, fanya adhkar zako, fanya utakachofanya, lakini usiku waja'alna al-laila libasa, pumzika, eka kichwa chako. Waja'alna an-nahara ma'asha, hapa kwenye mchana wa kuishi. Hatusemi mtu kama ana kazi ya night shift asifanye, hiyo ni kazi yako, ni riziki yako, hakuna neno. Lakini vipi kutafuta riziki? Vipi kufanya kazi? Kwa sababu kila mtu lazima afanye kazi. Mtume alayhi salam anaulizwa na sahaba, ya Rasulullah, ayul kasbi atyab? Ya Rasulullah, mapato gani, income gani ndo nzuri zaidi? Mtume alayhi salam anamwambia, amalu rajulu biyadi wa kullu bay'in mabrur. Amali ya mtu ambaye kwamba anafanya na mkono wake. Wewe ni mkulima, wewe ni dereva, wewe unafanya kazi yoyote ambayo kwamba unafanya na mkono wako, unatengeza chuma, wewe ni carpenter, wewe ni mchungaji, wewe ni askari, wewe ni yoyote mwenye kufanya kazi yako, amalu rajul biyadi. Mtume alayhi salam anakuja bwana mmoja kwa bwana Mtume alayhi salam, Mtume anaona mkono wake umekuwa mgumu, umekatika katika. Mtume anaushika ule mkono anaubusu. Anawaambia masahaba, hadha alyadu yuhibbu Allah, huu ni mkono unapendwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Ni mkono unatafuta halali, ni mkono anatafuta apate mwenyewe, ni mkono mtu anafanya. Wa talabul halal faridhatun, na kutafuta halali, kutafuta ni lazima kwa kila mtu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, wewe Mtume anaubusu anasema ni mkono unaopendwa na Allah tabaraka wa taala. Leo mimi na wewe ndani ya msikiti ukamwona mtu tu hapendezi pendezi madhari yake, huwezi kuswali karibu naye. Umeona mmeingia pamoja, yeye answali kule, wewe utatafuta line ya huko, waogopa, una madharau, ni mchafu. Lakini ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anampenda, na akimpenda Mungu, wewe si lazima umpende, sio lazima wewe umpende umchukie, humharibii chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimuone mtu ambaye kwamba inna Allaha yuhibbu an yara 'abdahu ta'iban min talab alhalal, anataabika mja. Mwenyezi Mungu anapenda amuone mja wake anapata tabu, anapata dhiki, akifanya nini? Akitafuta halal, searching for something to eat, kutafuta kitu. Siku moja Bwana Mtume alayhi salam amekaa na masahaba zake, kijana mmoja akapita. Yeye ni kijana kuna nguvu na kijana anatafuta, anafanya kazi yake. Masahaba akasema, yaani wakimwambia Mtume, huyu kijana ni kama is wasting his time, kwa nini asije tukafanya dawa fi sabilillah, tukawa kwenye fi sabilillah? Mtume awaambia, in kana yas'a, huyu kama yuwafanya kazi ili apatie wazazi wake, labda aangalie wazazi wake wawili wazee, basi fa huwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a ta'affufan lilmas'ala, huyu ni kama yuwatembea, hataki kuinua mkono kutoa, hataki kunyosha mkono kwa watu kuuliza uliza, anatafuta yake ajikidhi, anyamaze, fa huwa fi sabilillah. Huyu yuko katika nini? Yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza kufanya kazi, entrepreneurship ni vipi ya Bwana Mtume alayhi wasallam? Kama inavyojulikana, entrepreneurship is an act of getting capital then risking in a business. That's the summary. It's getting capital, risking in a business. Risking means you either get profit or you either get loss. And the four dimensions zinajulikana, hata waliosoma business za kuambia kijana wa form 1 that four factors of production, everyone knows them. Four factors of production. You want to start selling anything, hata kama utafungua mahindi kuuza, hata kama ni maembe, anything you want to do, kuna four factors of production, which is ya kwanza ni labor, alafu kuna entrepreneur mwenyewe, kisha kuna capital, alafu kuna land, mahali pa kufanya kazi. Kwa hivyo tutaka kujua Mtume alayhi salam out of these four factors of production alizungumzia nini? Kwanza, as an entrepreneur lazima kupatikana kazi mahali, kutaka kufunguliwa kazi, kuna mwenye kufungua kazi, kuna mtu ambaye kwamba anafungua kazi, mfanyi biashara, the one who is willing to do that business. So tutaka kujua mtu anafaa ajiweke vipi na sifa gani ambapo Bwana Mtume alayhi salam amemsifu mfanyi biashara kisha akamweka kwenye daraja gani.
Akasema atajiru saduqul amin ma'a shuhada yawm al-qiyamah. A businessman who is trustworthy, a businessman who is trustworthy. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni ya nini? Ya trustworthy, ya ukweli, amana, kama mfanyabiashara. Kwa sababu yuhsharu ma'a shuhada yawm al-qiyama, atawekwa same rank na mashahidi, watu waliopigana katika vita, waliopigana laini ya kwanza, wakipigana litakuna kalimat Allahi hiya al-ulya, wakipigana ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. How is it that a businessman in this world will be kept the same level with a martyr in Islam? Why? Because the biggest jihad is here. Atajiru saduqul amin, mkweli kisha mwaminifu, trustworthy. So the first thing as a Muslim entrepreneur, you have to be trustworthy. Here comes many, many things. Kwa sababu ma'al asaf shadid, in the time we are right now, the generation which you are staying right now is not a nice generation. It is akhiru zaman. Because I am a father or I am a big brother, I am willing to pay for my son, for my small brother business, a business school. Let him learn business. Let him learn economics. Let him be an accountant. Let me do. Okay. He's doing that. After that, he's out of university. We need to know the effect, the impact that this kid is going to give us in our society as a Muslim. Because now he's a Muslim accountant. But now, this Muslim accountant doesn't know how to read Al-Fatiha. That's the problem we have. This Muslim economist doesn't know Ahkamul Bay'. As we're taking our kids to read economics and to read business in universities and in colleges, find for them a teacher of madrasa and teach them commerce and business in Islam. Because this is the biggest problem we are having right now as Muslims. We do not go back to fiqh. وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُهُ فِي الدِّينِ. If Allah bestows a good bounty on you, He will give you يُفَقِّهُهُ فِي الدِّينِ. He will make you understand His religion. Because there is no way I will start a business, I will get money, I either get profit or loss, and maybe this profit or loss as a Muslim, I'm supposed to think of it from two dimensions, not only from worldly affairs. Yeah, I'm going to get money, yeah, my bank account is going to be full. That's okay. May Allah fill your account. There's no problem with that. But we need to know that money that you got, how did you get it? Because you'll be asked the day of judgment, Min ayna iktasabt? Where, how did you get this? How? Umesoma kitabu cha bei'? Did you read business in Islam? How to sell? How to purchase in Islam? Did you read riba in Islam? Or you just wanted to do business? Did you do research and know what the Prophet ﷺ talked about business? This is the question we have right now. Because everyone is willing to have a business. Everyone wants to be an entrepreneur. Everyone wants to make millions. And that is khair. Because we have to, talabul halal. We have to work. We have to look for something. We have to stay. We have to live. We have families. We have sisters. We have sons. We have daughters. But we need to know from what dimension are we getting our money, from which perspective. Because as a Muslim, you have to look for two things. As an entrepreneur, you have profit and loss, but in two worlds, in this world and the hereafter. Because the bankrupt, do you know the bankrupt? Not the one whose account is zero. The bankrupt according to Allah. Atadruna manil muflis? Do you know who's the bankrupt? Allah will ask us. The Prophet ﷺ is asking his companions, Atadruna manil muflis? Mwamjua mtu ambaye kwamba ni bankrupt, hana chochote. Aweza kuwa na mamilioni, lakini yati yaum alqiyama, atakuja siku ya kiyama, mashallah, amefunga, the amount of saum he has, mashallah, fasting, praying, giving out zakat, doing everything. Walakin dhalama hadha wa akala mala hadha. Sasa hapa ndo kwenye ngoma. Wewe mashallah una pesa, lakini ulikuwa ukiswali, ukifanya ibada, ukifanya unachokufanya, lakini wewe ni muflis, you are bankrupt according to Allah. Why? Pesa zako zinatoka wapi? Umekula mali ya watu. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithm wa antum ta'lamun. Watu wanafanya kusudi, anajua mimi namdhulumu, lakini kwa sababu nina pesa, I have power, nitamnyang'anya. Unamnyang'anya mtu ardhi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man akhadha Man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman. Hapa tumeingia katika, bado tuko katika factors of production, katika entrepreneurship hapo kidogo tumeingia katika land ambayo kwamba tutaikujia vizuri. Unachukua ardhi ya mtu kidogo, shibr. Shibr ni kiwango kama hichi tu, kiwango kama hichi, umemdhulumu mtu. Siku ya Kiyama ardhi saba zitafungwa, tawakahu Allah, utafungwa na zile ardhi saba zote. Sisi tunaibiana maeka na maeka kwa sababu mimi nina power, nitamrusha mtu fulani, kwa sababu hatuna takwa, humuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile unachopata, humuogopi Mwenyezi Mungu kwa kile unachofanya, unachotoa. Kwa hivyo Muislamu, a Muslim entrepreneur, first thing uwe na sifa ya ukweli, atajiru al-aminu saduq, mfanyibiashara, businessman who is trustworthy, atafufuliwa siku ya Kiyama maa shuhada, together with the martyrs. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Those are the best of friends. Nani? Ashuhada, martyrs, as-siddiqin, watu ambao kwamba ni wa kweli. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw, Allah ako pamoja, maa, maiya, yani mimi na rafiki yangu, ana maa Abdul Muttalib, ana maa Hamza, mimi pamoja na. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko na mtu ambaye kwamba ni mkweli na mwenye takwa. Na ukiwa na takwa na sifa ya takwa, basi katika biashara yako utafaulu. Kwa sababu gani? Uko na sifa kwanza ya kufikiria kwanza, first things first, Allah is the provider. Unapofungua biashara yako, jua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa. Anasema katika hadithul Qudsi, wa dhamintu laka rizqak fala tat'ab, nimekudhaminia, I have kept your sustenance, it is wise assured according to me Allah tabarak wa taala that you will get. Kwa Mwenyezi Mungu ashakwambia utapata. Wa dhamintu la ya ibn Adam la tasalni rizqa ghad kama lam atlub minka amala ghad. O mankind, usiniulize riziki ya kesho, kesho ni yangu mimi Mwenyezi Mungu. Kama lam atlub minka amala ghad, hakuna Mwenyezi Mungu mahali popote anakuambia dhuhuri ya kesho uiswali leo, hakuna. Ama ufunge ya Thursday kufunga uifunge leo, la. We ngoja wakati Mwenyezi Mungu akupatie uhai, funga. Ngoja wakati wa swala, swali. Kwa hivyo wadhamintu laka rizqak fala tat'ab, nimekuwekea riziki yako dhamana, mimi ndo ninayo, mimi ndo mwenye kutoa. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote anything that is moving this world, daba, anything that, hata chochote unachokiona Mwenyezi Mungu amekiandikia riziki yake. Kwa hivyo first thing ni kujua, kuwa na shuur kama mwanabiashara, mimi mwenye kupatiana ni nani? Mwenyezi Mungu. Sio lazima nirushe, sio lazima nidhulumu, sio lazima nichukue loan bank, sio lazima nile riba, amba hapa tutakuja kuizungumzia. Hii ndio msiba mkubwa uliokumba ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama kama hizi. Kwa hivyo first thing tumesema ni katika factors of production ziko nne, tunaongelea entrepreneur bado. Kwa hivyo entrepreneur first thing ni kuwa trustworthy, kisha uwe na subra, uwe na sabr, uwe na patience, kwa sababu patience pays. Wanakwambia kama mfanyabiashara yote anakwambia customer is king, kwa sababu anachunga nini? Biashara yake. Customer is king. Hata akakutukana vipi, madamu ni customer, kuwa na patience. Hiyo ni nini? Kaida ya Afrika ama kaida ya wazungu iliyoletwa juu kwa juu. Shida yetu Waislamu ni kuwa sisi hatutoamini Quran. We will never believe the Quran and the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka usikie science may approve. Bana, you know science said that whatever you said the Quran was true. So where were you all those years as a Muslim? As a Muslim, you didn't learn and know that Quran told us this. But now science has said, oh, mashallah, science has proved the Quran. Is your head okay? Science is to prove the Quran. Or Quran is to prove science. A good example. The Prophet ﷺ gave us many things, like for example, before you sleep, one of the small sunnahs is to take a pillow or anything, just pass it on your bed, utoetoe ule uchafu uko pale. Scientists say, wametafuta research, hata ukiweka bedsheet mpya kila siku, madamu umeilalia tu ile bedsheet, ukaamka, kuna cells zinabaki pale, hazitolewi hata kwa kuosha, mpaka ile time unataka kulala ufanye nini? Uitoe. Rasul aliongelea 1400 years ago, hatukuweza kuamini. Umeiona kwenye Facebook juzi, naona manze, kumbe mtume anasema ukweli. Kwa hivyo watafuta mtu amsadikishe mtume. You are looking for someone ndo amsadikishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inaonyesha imani yetu bado. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mahaba ya Mwenyezi Mungu yanapatikana vipi? Ndani ya choo. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Ilishuka vipi aya? Ilishuka kwa sababu watu wa Quba, masahaba wamepata mahaba ya Mungu kwa sababu gani? When they used to go to the toilet, they used two things, stone and water, to wash themselves. Wakapata mahaba ya Mwenyezi Mungu. Kwenye Qur'ani Leo ukiingia choo zozote si umewekewa tissue paper? Na kwa nini ukuwekewa serviette kama ile umewekewa tissue? Mal murad bil hajar, rudi katika fiqh. Shida yetu tumeiacha dini yetu. Soma dini yako, get back to fiqh, understand what mal murad bil hajar. Kullu jamid qali', yani anything that is dry, that is non-living, is used to do what? To remove the dirtiness that comes from you. Kwa hivyo walitumia mawe na nini na maji. The advantages ni kuwa kwanza hutoshika uchafu, utatoa uchafu kisha utaiosha na maji hiyo tupu yako. Hutokuwa na harufu katika mkono wako, harufu mbaya, utafuta sabuni. Kwa hivyo Mola Mtume alipotuambia sahihi paka mzungu aje atuoneshe. Kwa hivyo amanna bi mzungu wa kafarna bi Mungu, sio? Tumemwamini mzungu lakini Mwenyezi Mungu paka upate mzungu amapprove Mungu. I don't know if you're getting this aspect that we're living with in the current world. So we need to know, tumetoka kidogo katika mada ambayo tunafaa tuangalie mada yetu. Mtume alayhi salam as an entrepreneur. So patience, kuwa na subra. Fanya subra, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Fanya subra katika biashara yako, fanya subra katika kazi yako, na usiwe na unajua kuna watu wana shida ya kuangalia kwa nini huyu alizaliwa hivi, kwa nini huyu ampatiwa biashara aendeshe, kwa nini nimeandikwa, kwa nini huyu ni broker, kwa nini huyu ni hivi. Inna min ibadi, Mwenyezi Mungu atuambia inna min ibadi, hakika katika waja wangu, amongst my servants, man law aghnaytuhu la afsadahu alghina. This is Allah tabaraka wa ta'ala talking, not me. This is Hadith al-Qudsi. Allah is saying that amongst my servants, that there become people that if I could bestow the bounty of giving them wealth, la afsadahu al-ghina. That wealth could just disturb this person and terminate his whole life. La afsadahu al-ghina. The money that Allah could give you, the Sahaba who came to the Prophet, he had nothing. After the Prophet prayed for him, he got business, he wasn't seen. So Allah Tabaraka wa Ta'ala knows why He chose you like this. So it is between two things. Al-qana'a. Al-qana'atu kanzun la yafna. It is contentment is treasure that will never perish. That's one thing you need to know. Al-qana'a, kukinai. Mwenyezi Mungu, mimi mshahara wangu ni 15,000 20, kinai. Ameniandikia hivi, anajua. Allah knows best why am I getting this? Because if he could give me more than this, maybe hizi pesa ndizo zingeniharibu mimi katika nini? Katika muamala wangu na Mwenyezi Mungu, katika muamala wangu na dini yangu, katika mimi na swala zangu. Kwa hivyo inna min ibadi man law aghnaytuhu, katika waja wangu ambao ningempatia pesa ama ningempatia utajiri, la afsadahu alghina, utajiri ungemmaliza. Kwa hivyo kuna watu wana msikitini hapa, rakaa ya kwanza tuswali swala zote hatuna kitu. Shukuru sana Mwenyezi Mungu anajua kwa nini. Ataka uswali uingie peponi, hataki akupe ulete balaa hapa duniani ukaharibu. Wa inna min ibadi man law afqartahu la afsadahu alfaqr, na katika waja wangu, amongst my servants, kuna wale ambao kwamba lau singewapatia mali, lau ningewafanya maskini mafukara, la afsadahu alfaqr, ufakiri ungemterminate kabisa, umharibu kabisa, hata sala asifanye nini, asiswali. Ndio hiyo katika fiqh tahawulat alghina almutghi wal faqr almunsi. Alghina almutghi, wapata pesa unakuwa yani kwa sababu ya pesa zako ndio una kibri, uko na kibri juu ya watu. Ibrahim bin Adham amekaa katika nini yake, katika palace yake, anaona maskini anapita, yuko chini ya mti amekaa, maskini kama yule, ametoa mkate, kipande cha mkate amekula, kiangalia bas na maji kidogo akanywa. Ule mfalme amwangalia tu kwenye kioo, huyu afanya nini? Akamwangalia, kisha yule akapata usingizi akalala. Ule mfalme akatoka, Ibrahim bin Adham akanena, let me look at this person, what is he doing? Akaenda akamwangalia ule jamaa, akamwambia vipi wewe, yani maisha yako vipi? Amwambia maisha yangu khubzun wa ma'un wa dhillu dhaka an-na'imu al-ajallu jahadtu ni'mata rabbi in qultu anni muqillu. Khubzun, mkate, a piece of bread, wa ma'un, na maji, wa dhillu, and I have a shade. Si kuna mti hapo? Ndio kaambiwa a definition of a house is somewhere that there's no rain getting you. Mahali tu kuna shade waweza kulala, that's a house for you. Lakini qanaa ambayo kwamba wapatiwa, contentment ambayo it is a treasure that will never perish, we need to know how to implicate it in this world. Kwa sababu Rasulullah alituletea manhaj kamili. Kwa hivyo asema khubzun wa ma'un wa dhillu, maji na mkate na nini na kivuli. Dhaka an-naimu al-ajallu, this is one of the biggest bounties.
One of the biggest ni'mas Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amenipatia. Jahadtu ni'mata rabbi, I will be opposing the bounties of my Allah in qultu anni muqillu, nikisema mimi nina kidogo ama mimi sina kitu. Yule mfalme akatoa kila kitu, sema mimi nitakuwa na wewe niondoke. Akawacha kila kitu chake. Kwa sababu gani? Huyu huyu Ibrahim bin Adham anaulizwa la, katika moja katika wanafunzi wa Abu Hanifa anaulizwa, je, hal la sana'ta kitaban fi zuhd, umetengeza kitabu, have you written a book about zuhd? Zuhd ni ku istighna an ma fi aidi nas. Ha? Izhad ma fi dunya yuhibbuka Allah wazhad ma fi aidi nas yuhibbuka an-nas. Wachana na mambo ambayo kwenye dunia, achana nayo, yapatie mgongo, Mwenyezi Mungu atakupenda. Achana na mambo ya mikono ya watu na mali ya watu, Mwenyezi Mungu atakupenda. Hiyo ndio shida tuko nayo. Lazima tuangalie watu. You want to admire yourself with people. Business imeharibika hata duniani, economy imeharibika kwa sababu ya social media. Ni lazima mimi nikiona mwenzangu leo ameweka status yuko Maldives ama yuko mahali fulani, nifanye bidii niende. Pesa nitakapotoka sitaki kujua. Nile riba, nichukue loan, nifanye nitakachofanya, midhulumu, nile haki ya mtu, nichukue deni nisilipe, mimi sitaki kujua. I want to enjoy my life. One of the effects of social media is admiring people. You need to be like people. Why? Wewe uliumbwa na watu, uliumbwa peke yako. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu, kanaa aliyokupatia, biashara unayokuwa nayo, pesa ambazo kwamba umepatia, mchumo ambao kwamba unatafuta ni line gani? Kwa hivyo tumesema sifa ya kuwa mwaminifu kama mfanyabiashara, mwambie mtu kitu. Mmoja katika tabi'in ameuza farasi wake. Baada ya kuuza akafikiria, ngamia, akamwambia, akakimbia mbio kwa yule alomuuzia. Yule ashangaa, wewe ushaniuzia, tushamalizana biashara ni nini? Wewe unataka kujua, mimi nishauza, tena nimeuza na profit. Potelea pote, hata kama itakaa siku mbili iharibike, umeitengeneza kidogo wajua itaharibika. Wewe wajua mimi nishafunga deal, pesa nishapata, twende. Angalia watu ambao kwamba mioyo yao ilikuwa misafi. Tofauti yetu na yao si kitu kingine isipokuwa ni moyo msafi. Ya jamaatul khair, tofauti yetu na masahaba na salafu salih si chochote. Kama ni mwili labda una afya kuliko wao, kama ni pesa labda una pesa kuliko wao, lakini ni qalbin salim, ni moyo uliokuwa msafi, hakuna tofauti nyingine. Kwa hivyo anatoka yule anakwenda anamwambia, bwana, nimekuuzia unga mimi nataka nikuulize, wamfanyia nini? Waenda kumchinja ama wamtumia katika kazi? Akamwambia amtumia katika kazi. Anambia kama wamtumia katika kazi, basi ana shida katika mguu katika kwato yake, shika pesa zako rudishia ngamia yangu. Wewe waweza kufanya hivyo? Tena waangalia stock ambayo kwamba iliyobaki ya zamani ndio utoe. Customer wa kwanza akija apigwe nayo aondoke. Kwa nini? Wataka kumaliza stock hii mpya uiuze baadaye. Waangalia profit yako. Huangalii kuwa utaitwa muflis siku moja siku ya Kiyama. Huangalii kuwa utaitwa wewe ni bankrupt, umekula mali ya watu na umedhulumu watu duniani. Unaona haya mali yako atakupeleka wewe marhala yote atakupeleka, isipokuwa ikifika marhala ya ile siku umeondoka duniani, jua sasa kumeharibika huko, na utakuja kujua ukweli huko. Lakini qala rabbi irji'un, kalla, haitowezekana kurudi hapa, ni urongo. Hata scientist gani akaja. Kwa hivyo tuangalie sifa ya amana, mwambie mtu ukweli, bana, chakula hiki ni cha jana, utakinunua sawa, ukinunua achana nacho, shida iko wapi? Lakini shida yetu lazima tuonyeshe kuwa hapana bana, siwezi kubali kwenda hasara. Akikubali kwenda hasara mara moja, shida iko wapi? Umpata faida siku ngapi? Lakini mtu akipata hasara siku moja ndio ishakuwa kesi, hataki tena. Shair anasema la tajza idha usirta yawman faqad aysarta fi zamanin tawili. Usikasirike, usiingie na dhiki. Don't be stressed that today you didn't sell. Don't be stressed that today your sales weren't good. Don't be stressed that today things didn't happen as how you were expecting them. You can wake up expecting much. You can wake up expecting, mashallah, uswali asubuhi, duha na nini, uone, what is this? Inshallah today my day will be good. And Allah makes it, tightens it for you, just to test you as His servant. A day you'll wake up saying, this is a stressful, stressful day. I need to close even the business. Lakini you're going to see things turning how unexpectedly. So you're wondering, that's work of Allah tabarak wa ta'ala. So la tajza idha usirta yawman. Yawman, siku moja biashara haikuenda. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini as a Muslim kwa entrepreneurship, have a business plan. Usifanye tu biashara hivi hivi. Nitakuja kuelezea hadithi ya Bwana Mtume vipi. Have a business plan. Hizi zote ukisoma katika business utasomeshwa, lakini rudi usome katika dini yako, rudi usome katika fiqh, uelewe nini umeambiwa. Kwa hivyo la tajza idha usirta yawman faqad aysarta fi zamanin tawili. Siku zote ukipata profits ulikuwa huoni, siku zote Mwenyezi Mungu amkufungulia ulikuwa na mazuri, siku zote maisha yako yalikuwa sawa, huoni.
Leo siku kidogo unapata tabu, umekuwa na stress, umekuwa na depression, mpaka watu wanakuwa wagonjwa. Depression na stress leads to maradhi makubwa sana. Watu wanaenda hospitali, mtu anaenda mpaka India sababu ya depression. Sababu ya nini? Akili haijatulia, moyo haujatulia, hakuna kanaa. Hujui kuwa contentment is everything. Ukishakinai, alqanaatu kanzun la yafna, utajiri usoisha ni kukinai. Madamu umekinai roho yako, unajua Mwenyezi Mungu alladhi, Imam Haddad atuambia alladhi qusim lak hasilun ladayk walladhi lighayrak la yasil ilayk, ambao Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe itakuja tu kwako, walladhi lighayrik la yasil ilayk, ya mtu hutoipata hata ikawa waambiwa yako ikawa baina ya two mountains, riziki yako, your sustenance is between two mountains, you'll get it. And if it is not your sustenance, it might be between your lips and you won't eat it. That is fi'lan, inaweza kutokea katika yani maana ya kisawasawa, inaweza kuwa wala kitu na kikatoka usile, kikaanguka ikawa ni riziki ya wadudu. Na pia inaweza kuwa ni riziki waitafuta imekaribia kabisa kisha ikakutoka. Mwenyezi Mungu hakufanya nini? Hakukuandikia. Kwa hivyo faqad aisarta fi zamanin tawili. Mwenyezi Mungu, shukuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu ni mtihani umenipa saa hizi sina. Kuna wakati nilikuwa nao, kuna wakati nilikuwa sawa. Ni mtihani na ni ngumu kwa binadamu, sio jokes, sio kitu kidogo kwa Mwenyezi Mungu amekufungulia kisha akakufungia tu mara moja, lakini kisha urudi uangalie sababu za wewe kufanya nini, za kufungiwa biashara. Leo kuna lugha chafu sana zinaendelea katika Waislamu wafanya biashara. For example, mtu atakwambia bana, hata ndugu yako katika kazi usimwamini. Nani? Ndugu yako, akhuk, ndugu yako kabisa, blood brother, shaqiq, baba mmoja mama mmoja, akwambia nini? Hakuna kuaminiana. Ni kweli, idha usni dhiyat al-amana, amana imepotea kwa watu wote. Imefika zama ambapo kwa Mtume alizungumzia kwa kutafuta mwaminifu, utaambiwa nenda mahali fulani kwa kabila fulani, tena mtu fulani ndio mwaminifu. Yaani kwa mfano hapo utaambiwa labda nenda Uganda huko ndio kuna mtu mwaminifu. Imefika zama kama hizo. Baba hamwamini mtoto, mtoto hamwamini baba, ndugu hamwamini ndugu. Kwa nini? Ni lazima iwe hivi, sababu Mtume kwanza ametabiria, kisha ni maisha ambayo kwamba tunayaishi tumechafuliwa. Kwa hivyo wewe utaniambia kuwa silatu rahim ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja, arrahimu muallaqatun bil arsh, taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Arrahim, kushikanisha kizazi, ndugu na ndugu kuwa pamoja katika biashara wakiwa na nia nzuri. Wewe waniambia silatu rahim itanivunjia biashara? Hii ni lugha gani? Kuwa silatu rahim ndio inavunja biashara, na ni lugha ipo, ulizana kila mahali, hata ndugu yako usimwamini. Ni ukweli kwa zama, lakini shida iko wapi? Turudi katika mioyo yetu, hatupendani, watu wanachuki. Kwa hivyo huyu akipata, kwa nini huyu anayo na mimi sina? Kwa nini mtu fulani apate na mimi nisipate? Vita vaja hapo. Kwa hivyo arham, silul arham, tupate silatul rahim, tufanye mambo yote ya kheri, kisha biashara zetu tuangalie kama zitainuka ama zitafanya nini, hazitoinuka. Wala tadhunanna birabbika su'a dhann, usiwe na su'a dhann. Wanasema be optimistic, don't be pessimistic. Be optimistic, kuwa na husnu dhann, usiwe na suu dhann, don't be pessimistic. Optimistic, kuwa na husnu dhann. Wali husnu dhann lazim fahuwa khilli wa halifi wa husnu dhann lazima kuwa na ana inda dhanni abdi bi. Mwenyezi Mungu akwambia mimi I am in the thoughts of my servant. So what are you thinking of Allah? Are you thinking of Allah as someone who's Allah tabaraka wa taala mwenye kufunga milango, hataki kuniruzuku ama ananidhulumu ama mimi ni nani ama mimi ni nani? Kwa sababu shetani na wewe atakupatia maneno from A to Z, atakupatia tu maneno, atakupatia maneno. Kwa hivyo ufikirie, wala tadhunanna birabbika su'a dhanni, kuwa na husnu dhann. Mwenyezi Mungu ya Allah, tafaalu bil khair, Mtume atuambia tafaalu bil khairi tajidu, be optimistic and you will get. This is very simple. Ya Allah, mimi nimeamka, nimeswali, na sio swala yenye kutoa riziki. Wangapi wako katika laini ya kwanza kuzaliwa geni ameshika mpaka kufa na haruzukiwi? Sio swala. Wangapi ambao saa hizi wanafanya maasi na maasi yanaendelea na bank account zao zina adab. Lakini ujue sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anawapandisha lakini wao wenyewe hawajui. Kwa hivyo usione, ndo pale pale tarudi, inna min ibadi man law aghnaitu la afsadahu alghina. Kuna watu wangepewa pesa ingekuwa pressure. Yaani wasikia kukanyaga kanyaga watu, huta msikiti upiti. Wacha utapita msikiti kama barabara, mimi naenda balozi, naenda shopping center, pita swala hata hujui. Ijumaa pia uona mimi niko sawa. Kwa hivyo shukuru Mwenyezi Mungu akupatia hii uliopatiwa. Mwenyezi Mungu ana khibra, anajua kwa nini anakupatia. Kwa hivyo fa inna Allaha aula bil jamili, Allah tabaraka wa taala mweke mbele katika husnul dhann.
Wa inna al-usra yatba'uhu yusran, na hakika mambo magumu, hardness will always come with ease. After hardships is ease. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu ametaja mara mbili. After hardship there will come ease. Just be patient, my servant. Allah ataka subra tu kutoka kwako. Wa qawlu Allahi asdaqu kulla qili, na kauli ya Mwenyezi Mungu ndio hakuna, no one will say the truth except Allah tabaraka wa taala. Walau anna al-uqula tasuqu rizqan lakana al-mal inda dhawi al-uqul. Lau ni akili ndio yenye kuleta riziki, basi wenye akili hawa wengi sana wangekuwa nini? Wangekuwa na pesa. Leo maplamba ambao wana akili zaidi utawatoa hapa ghetto hapa, utamwona anakuja plamba, utapata fundi ambaye kwamba labda wa Ditidobi atashindwa na kazi, utapata fundi hapa South B anakuja ameitengeza. Hao wenye akili. Lakini kama mali ingekuwa Mwenyezi Mungu anapatiana mali depending na akili ya mtu, hao wenye ideas huku ndani ghetto ukiingia watu wanatumia choo kutoa stima, watu wanatumia technology mpaka unashangaa hii inafanyika vipi. Mmoja ananiambia wana charge simu na bulb, wametoa technology walitengenezea, wana charge simu na bulb ya stima. Unaelewa kuwa wanafanya vitu, wako nayo akili, lakini mali haipatiwi kwa mwenye akili. Mali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye nini, akuchague. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ameamua kumpa mtu fulani, wewe usiulize ni kwa nini, wewe angalia yako. Kwa hivyo lakana almalu inda dhawi aluquli. Kwa hivyo ya kwanza ni entrepreneur. Tukimaliza point ya entrepreneur, angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha tabia gani. Asema ukitoka nyumbani useme nini? Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au adhilla au udhalla au ujhala au yujhala alayhi. Akwambia ujiombee kabla utoke. Mwenyezi Mungu, Mtume akwambia jiombee. Na ya Allah, I seek refuge. Ya Allah, I'm talking to you. Allah, it's you that I'm seeking refuge from. From what? From being oppressed or oppressing someone. Toka kwenda biashara yako, jua mimi nafanya, ya Allah, nijalie nisiwe mwenye kumdhulumu mtu, labda sitojua nikamdhulumu kwa bahati mbaya. Nijalie ya Allah nisiwe mwenye kudhulumu mtu knowingly au unknowingly. Wala mimi pia ya Allah nijalie mimi nisifanye nini, nisidhulumiwe. Unaona tabia Mwenyezi Mtume anatufundisha. You're an entrepreneur, sio? You want to do business. Omba dua kama hii, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla. Ya Allah, first things first, na kuomba hii biashara naifanya ni sababu yako. Biashara nafanya kwa sababu natafuta, kwa sababu ni umetufanya nini? Talabul halal faridhatun ala kulli muslim. Kutafuta halal ni lazima kwa kila Muislamu. Kwa hivyo talab, kutafuta, tutafuta sote, ikiwa tafuta nini? Je, ni halali au haramu? Na wala hakuna baina hiyo, ni umuru mushtabihat. Innal halala bainun wa innal harama bain wa bainahuma umurun mushtabihat. Kwa hivyo halali iko wazi na haramu iko wazi, wewe wajua. Mimi bana, ya Allah, mimi naomba natoka leo naenda kutafuta halali, niafikie, nisidhulumu, nisidhulumiwe, or I don't mislead or get misled, nisimpoteze mtu na mimi pia nisipotezwe, ama pia nisikue na ignorance, nisifanye ujinga ama nisidhulumu watu, nisifanyie. Ndio Mwenyezi Mungu akusafishe wewe na biashara yako. Kwa hivyo hiyo ni entrepreneur. Kisha jaribu alqanaa tumezungumzia, kisha uombe Mwenyezi Mungu kama wewe kama entrepreneur, omba riziki ya kupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki, rizqan mubarakan. Hapa ndo kwenye siri ya riziki. Waweza kuwa na riziki nyingi sana lakini haina baraka ndani ya riziki yako. Baraka ndiyo siri kubwa ambayo ilikuwa ni topic hapa kabla siku tatu kuzungumzia kuhusu baraka. Nilikwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hata zingegawanywa topic 360 days in a year hatuwezi kumaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sifa zake, kuna watu paka wametunga vitabu kusifu kiatu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Upo kiatu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wametunga vitabu kuisifu. Kwa hivyo ukisema tumzungumzie Bwana Mtume hatutomaliza. Sisi tunataka tupate hiyo shafaa tu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusikiza na mwenye kuzungumza siku ya Kiyama, kuwa tulijaribu kumzungumzia hata kucha yake, hata kama hatufanyi hatukuisifu. Kwa hivyo baraka katika riziki, na baraka katika riziki haitaonekana kwa kathratul amwal, uonekane na magari 100 ama uonekane na nini. La, baraka katika riziki ni something translation yake ni very different. Sio ati utaona mtu amebarikiwa na riziki nyingi na majumba mengi, la. Aweza kuwa na majumba nyingi, mariziki mingi na magari mingi, lakini haina baraka. Kwa sababu gani? Unaona daily zile gari za simama, daily nyumba ina repair, daily kuna shida, daily hakuna baraka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikupatia kidogo kisha akupatia na baraka. Angalia manhaji ya Mtume, upate kidogo uwe na kanaa, kisha ikiwe na baraka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua you are one of the winners, because baraka is something different. Baraka, gari yako ile ile moja utaona kutosheleza kwa kazi zako zote.
Pesa zako zile kidogo zatosheleza matumizi yako yote, all your basic needs. Hiyo ndo baraka. Kuna watu wanapata millions, kila akipata majukumu yazidi. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu rizqan mubarakan, kisha muombe ya Allah na kuomba riziki. Kila ukinizidishia riziki nizidishie imani, kila ukinizidishia riziki, yani ifanye proportional, si unproportional. Uongezewe riziki huku washuka, huku ongezeka, huku washuka, itafika time mizani itakuwa hivi, utakuwa sasa huna tena imani, waona this is me, this is due to my efforts. Asemaje Qarun? Suratul Qasas, qala inma utitu ala ilmin indi, nimepatiwa. Qarun asema akijisifu, mimi bana sijapatiwa na kama nyinyi hapa mjui, mimi nina ilmu, mimi nimefanya kazi na nikapata, this is mine, hii ni mimi mwenyewe najua mahali nimetoa. Kwa hivyo akajisifu, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, yeye na ardhi, kitu kidogo tu Mwenyezi Mungu, ma baina kaf wa nun, kun ardhi didimiza huyu ajifanya hapa ana kibri sana, kun pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdidimia. Kwa hivyo mali yako isikughuri, pesa zako zisikughuri, zikakudanganya kuwa uweza fanya chochote katika dunia. Wahadith wala haraj. Watu wangapi wameenda bankrupt? Haina haja kutoa mfano. Watu tele, sio moja wala wawili wala si 100 wala 200. Kwa sababu gani? Labda kwa sababu ya kibri, mtu ambaye alikuwa nayo. Kwa hivyo mtu kama entrepreneur uwe na riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu riziki ambayo kwamba imebarikiwa. Ibrahim bin Adham anaulizwa moja katika maana ya baraka ni nini? Baraka tafsiri yake ni nini? Akamwambia, mimi nitakuuliza, baina ya jibwa na mbuzi, between a dog and a goat, who gives birth to more? Yani mbuzi akizaa labda mmoja ama wawili, dogi wazana wangapi? Majibwa 6, 7, 8, wanazaana wengi dogs. Amwambia sasa maana ya baraka iko hapa. Jibwa anazaa watoto 6, watoto 7. Mbuzi anazaa mtoto mmoja wawili. Lakini ukienda kwenye harusi wala jibwa wala mbuzi, ambaye la mbuzi. Ukienda sherehe leo umealikwa mahali wala jibwa wala mbuzi na la mbuzi. Ukienda mahali kuna harusi wala jibwa, ukienda mazishini, ukienda kokote unapokwenda utapata watu wafanya nini? Wala mbuzi. Kwa nini hawali jibwa na mbwa ni wengi kuliko mbuzi? Swali liko hapa. Hapa ndo utajua baraka. Mwenyezi Mungu ameitilia baraka ile mbuzi. Kisha akaulizwa kwa nini? Hapa sasa ndo jaa lenyewe, sasa tabu yenyewe. Kwa nini sasa kaulizwa mbuzi hivi na jibwa hivi? Wana siri gani ya mbuzi? Wazana wawili wawili, lakini walio kila mahali. Hawa majibu wa 6 wa 7, hakuna mtu anakuwa China labda kule ndo wenye kula mbwa. Lakini yeye akamwambia hebu tufungulie hapa nini mbaya? Akamwambia kwa sababu jibwa hukaa usiku mzima akakesha, akabweka akabweka, akasumbua watu. Ikifika wakati na karibu na alfajiri ndo mwanzo mwenyewe ameingia kulala, mashaallah, ingia kupumzika. Lakini mbuzi usiku ukipita badala mbuzi utapata wote wanatulia. Kabla alfajiri utasikia nini? Utasikia maneno wameanza kuikawika na kutoa sauti. Kwa hivyo hiyo ndio siri kuwa baraka mbuzi wanaipata asubuhi. Majibu wakati baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinashuka, wao ndio wameingia fanya nini? Kulala. Kwa hivyo taarradh li barakatillah, tujitokeze katika nini? Kutafuta baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kila binadamu ana nuksani, kila binadamu ana makosa, kila binadamu ana mambo yake anayofanya. Wal kamalu lillah wa kullu bin adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kila binadamu hukosea na mbora mwenye kukosea ni fanya nini? Tauba. Wewe rudi kwa Mwenyezi Mungu, haikuhusu. Ya, la taqnatu min rahmatillah, wewe rudi, fanya kisha rudi, fanya rudi. Laula annakum tadhnibun la khalaqa Allah. Mtume atuambia lau ingekuwa sisi hatufanyi makosa, Mwenyezi Mungu angeumba watu wafanye makosa, wafanye istighfar, wasamehe. Kwa hivyo sikuhimizi kufanya makosa, jaribu kuacha kile ambacho kama unaona ni makosa, lakini ujaribu kufanya taarrud, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie. Kwa hivyo hiyo ni kidogo tu katika entrepreneur. Kisha capital yako. Entrepreneur tumesema factors of production are four. One is entrepreneurship ama the entrepreneur mwenyewe. So capital yako ya kwanza biashara. Tafuta. Hapa kuna shida kubwa sana ambayo labda huwa haizungumziwi ama it is not open to people, ambayo ni maudhu ya riba, ni maudhu ya loan na interest loans. Ndugu yangu Muislamu, ukae ukijua kama hutakuwa na kanaa na hutomwomba Mwenyezi Mungu riziki yenye baraka na hutomwomba Mwenyezi Mungu riziki ambayo kwamba kila ukiruzukiwa uzidishiwe imani na uzidishiwe takwa, utafika mahali utaona maisha hayaendi. Na hii ilisema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliizungumzia. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliizungumzia na akataja kuwa itakuja zama.
Itakuja zama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, yati ala nasi zaman kana halaku rajul ala yadi zawjatihi wa waladihi, itakuwa kuangamia kwa mtu mikononi mwa mke wake na watoto wake. Yani the source of your life not going well, ama the source ya wewe kuharibikiwa maishani itakuwa ni mke wako na watoto wako. Fa in lam yakun lahu zawja wala walad kana halaku ala yadi abawayhi, na ima hana mtoto ama hana mtoto ama hana mke, basi itakuja kuangamia kwa mtu kwa sababu gani? Kwa sababu ya wazazi wake. Kwa nini ya Rasulullah? Akasema yu'irunahu bidhiqi almaisha fa inda dhalika yuridu nafsahu almawarid allati tuhlik fiha nafsuhu. Hapa sasa mke hataki kujua mahali pesa itatoka itoke, mimi whatever I want I have to get, full stop. Mtoto hataki kujua baba mahali utatoa pesa utoe, full stop. Sayyidina Ali radhiallahu anhu yuko katika vita, anaonekana tena katika khilafa yake, yeye ndo Amirul Mu'minin, anafungua mfuko baada mfuko baada mfuko. Masahaba anamuuliza, ya Amirul Mu'minin, unafanya nini? Sayyidina Ali anatoa mkate umekauka, anakula. Masahaba wanamwambia, Amirul Mu'minin, wewe ndio mwenye kucontrol Baitul Mal, Central Bank, ufunguo na wewe, fungua utoe unavyotaka. Sayyidina Ali, kula unachotaka. Akamwambia, inni la a'rif, mimi najua man tabakha hadha, imepikwa na nani mkate. Thumma a'rif man awqada an-nar, nani amewasha moto mkate ukapikwa. Kisha najua kuni imetoka wapi, kisha najua unga umetoka wapi, ukakandwa na nani, ndio nakula. Kisha mimi na wewe leo utapata mtu aje amtukane Saidina Ali na Saidina Abubakar na Saidina Umar, yeye he's full of riba and full of interest, lakini full kusimama na kutukana Waislamu na kutukana masahaba. Kwa hivyo tuangalie kwanza, swali ni swali, tunataka tuulizane kila mtu, what happened, what happened till dinar, gold coins and silver coins zilipotea? Sisi twapigana leo, oh, tarawih raka 20, tarawih raka 8, leo sijui hii haifaa, hii haifani. Hatuulizani what happened that now we're using paper money. What is happening in the world? How did it come? How? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho alikuwa akitumia nini? Ni dirham na dinar, na dirham na dinar imetajwa katika washarahu bitham darahima katika suratu Yusuf, wa min ahli alkitab man intamanu biqintar bidinarin. Kwa hivyo dinar na dirham iko katika Qur'an, lakini what happened? Sisi tupigana leo Waislamu kwa sababu ya maneno, mambo ambayo kwamba hayaingiliki akilini, ambayo hayafai kupiganiwa na kutoleana maneno, watu kusimama kutukanana. We don't ask ourselves what happens with the paper money in your pocket, intoka wapi? Because the international law walikuja wakaeka after the Ottoman Empire fall, that is, wakuja waka deny the use of gold and silver coins. So first things first, hiyo si haram na si shirk kuwa mumemshirikisha Mwenyezi Mungu, jambo ambalo kama Mwenyezi Mungu ameipatia currency tuitumie, nyinyi ndio mwanzo mmekuja mmetukataza. Na kila mtu leo mwenye atanunua spika na 1000 amke atukane mtu, ujiulize ile 1000 itengenezwa na nani? What happened that paper had currency? Paper ndio ilikuwa karatasi ya printiwa na yatengeneza. What happened? Tofauti tujiulize, tusome history. Ni kuwa ilikuja ni watu ambao kwamba they had intentions to dominate the world. Finished. They had no other intention. Ni kuwa wataiziba hii dinar na dirham, wacha tufunge history ya silver na gold, let us make our own paper money and control it as how we want. Let us give it value the way we want. Lau leo ingekuwa tutumia dinar na dirham, wafikiria ingekuwa raha vipi? Safari yoyote unapokwenda, the currency you have is ndio yatumiwa kila mahali. Lakini leo kuna inflation, sijui kuna nini, kuna market stock, sijui kuna nini, kuna nini. Who brought this? Kisha ukimwambia mtu ni bid'a, wallahi juzi tena shindana na mtu bid'a, namwambia hizi si bid'a, asema bro, bid'a katika dini, hizi mambo ya dunia. Sasa mtume kuja kutufundisha dini tu, dunia hakuja kutufundisha, sio? Mtume anatumwa dini, dunia na akhera, atufundishe zote. So kabla upigane na Muislamu mwenzako kwa ujinga ya sijui tarawih raka ngapi, sijui nini yafaa nini haifai, ulizana we na yeye ilikuwaje paka paper note ikawekwa currency ikaanza kutumiwa. It is people who wanted to dominate the world. Full stop, hakuna story nyingi. Ukisoma wanasema alikuwa wakati wa Malik Faisal Saudia, akakaa akadanganywa na Waamerika wakampa ahadi, kisha baada ya kumaliza ile kazi waliompatia wakamwambia tumekupa ahadi, lakini kwa si lazima tusimame na ahadi yetu, wacha tukupatia better deal, wacha na hizi gold coins, The petrol, ndio maana dola kwanza ikaitwa petro dola, ilikuwa inanunua mafuta kwanza, ni pesa ya kwanza kwanza kununua mafuta. Kwa hivyo tukaghuriwa. Swali, je, mimi na wewe leo tusimame twende Amerika, twende Central Bank, tuwe watu, tutabadilisha? Hubadilishi kitu. Swali ni urudi usome. Hakuna solution boss. Solution yako ataka kujua what is happening, rudi. Mtume asema yaulu amru ummati ila al-kufri, kwa amri kila kitu ya umma yangu itarudi katika makafiri, wao ndio watatucontrol. Na hii twaiona, lakini usikii watu wakizungumzia, maalasafi shadid. People are taking loans, watu wataka kununua majumba kwa sababu na kisha kila kitu inawekwa Islamic, Islamic, Islamic. Ustadh Muhammad bin Sharif Said kabla afariki asema utakuja kwa paka Islamic bar, na si inatokea Saudia sasa kuna Islamic club, kuna halal wine. Sababu sisi Waislamu wajinga hatujasoma. Ukiwekewa halal wewe nayo nayo, ukiwekewa Islamic nayo nayo, hujasoma, hujui dini yako. Kwa mtu akiamua kuchezea utachezeka tu, akikuwekea boli mahali na wewe utapiga, hutochelewa kufunga bao. Kwa sababu gani? Huna akili, hujasoma. Dini ni yako. Dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mimi na wewe Muislamu, kisha akatupatia responsibility tufanye nini? Tuifikishe kwa watu. Haya ni maudhui ambayo kwamba yani ni very wide na nataka kuzungumzia sababu what happened till papers had currency and they can buy us. Na ndio sisi mashehe wetu wa Kiislamu utapata shekhe kabisa ni wale Mtume aliwataja, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, atauza dini yake kwa kitu kidogo kutokana na dunia. Kwa hivyo capital yako iwe ya halali. Yule kijana ambaye kwamba alipita wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, how he was an entrepreneur, how he used to open for people business. Wa ni'mal yad, na mkono mzuri zaidi ni wa Bwana Mtume. Wewe imagine Mtume afungulie biashara, lakini leo watakufungulia biashara na Mtume, fuata manhaji yake, wallahi utaona raha ya ile biashara yako, kwa sababu utakuwa na kanaa, uuze usiuze, Mwenyezi Mungu ndiye ameandika. Lakini mimi na wewe wapi na wapi? Leo usipouza watamani uende mahali umtoe customer, umvute, mwibilie mbali aje anunue. Yaani huna kanaa, unaona ama failure, sina success. Unaona? Sababu hatuna kanaa, ni ngumu. Mioyo yetu na ardhi tunaoishi sasa ni mbaya, ni wakati ambao kwamba wasikiza khutba, hata si khutba, wasikiza Qur'ani kwenye YouTube, inakuja adi ya mwanamke yuko uchi, ndio huu wakati. Sio rahisi kwa binadamu. Lakini utapata mtu ambaye kwamba hajasoma, he's quick to judge. Ah, mtu fulani ni fatani, mtu fulani ajifanya, mtu fulani. Wewe ufanya gani? Wewe ufanya gani? Jiulize wewe. Kwa hivyo yule kijana anapita, kazi yake ni kufanya nini? Kuombaomba. Na hii ndio tabia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haipendi kuinua inua mkono kufanya nini? Kuomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita akamwambia, what do you have at home? What do you have? Una nini nyumbani wewe omba omba? Akamwambia, mali shay, mimi nina vitu viwili, kishali hiki na kikombe tutumia kufanya nini? Kunywa maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam, itini bihima. Go bring those things you have at home. Bring them here. Njoo nikuonyeshe. Kwa mimi I know entrepreneurship and I am sent to people psychologically, physically, economically, eli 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 zote ali ambayo tumeletewa tuzisikia. Maana ukisikia mtu azungumza kizungu ma ali ali ndio tulikuwa tuwasikiza wao. Lakini ukisikia mtu ni shekhe anasoma dini ambobea, kurudi kwao chini ni shida, wajiona kwanza mimi. Na shekhe leo akionyesha gari nzuri, oh, huyu shekhe huwa matata huyu shekhe. Maana lazima uone hao wenye ali ali hao wazungu ndo wenye kuinuka, lazima wasikize wao. Hapa kwenye dini yetu kuwa utakusikiza. Kwa hivyo huwa naomba na inua mikono, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia lete, una nini nyumbani, lete. Nakuja anatolewa pale pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, nani atanunua kishali? Nani atakinunua? Mmoja anasema mimi nitanunua kwa dirham. Mwingine anasema nitanunua kwa dirhamain. Na hapa ndo dalili ya fiqh ya muzayada, almuzayada, harambee, kufanya harambee inakubaliwa katika Uislamu. Ahkam za fiqh zinatoka katika tarikh na katika hadithi ya Bwana Mtume. Inna katika mawaqif ya Mtume unatoa ahkam za fiqh. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa ndo ikatolewa kukubaliwa kwa kufanya almuzayada kwenye fiqh, harambee. Na atanunua hii, ongeza ongeza bei, ma lam yattafiq, ila tu albayan, wale wenye kununua wasi sema mimi na mtu fulani tushasikizana, ni moja, haya deal ishafungwa, kisha aje mwingine, ah, mimi nitanunua, hapo ni haramu, usifanye hivyo. Kisha Mtume alitufundisha manhaj kamili, la tanajashu, la tadkhulu ala sawm ala sawm akhi wal bay' ala bay' akhi. Hii an-najash kwanza ni kitu iko kabisa wazi. Najash ni vipi? Mtume alikataza, lakini sisi katika biashara zetu tunajua, kwa sababu hatujasoma fiqh. Sote tofauti wa wanafunzi, turudi kwa mashehe, tukae tuombe kufundishwa, kwa Sababu umefundishwa business, mashallah, demands, sijui curve supply, sijui nini nini, umefundishwa college, lakini wewe wala haramu day in day out. Faida wewe kusoma university ni nini? Faida wewe kuwa na degree ni nini? Lakini alafu umesaidia nini society? Na mimi mwenye sahihi kuzungumza niende niingie huko huko. So nimerudi tena pale pale katika nafsul mujtama almarid, nimerudi katika this, bado katika ile ile mujtama ambayo society ambayo kwamba ni wagonjwa. Kwa hivyo tutataka kujua la anajash ni mtu, mimi nauza hii simu, sawa, tasikizana hapa na Hamza bana, kuna customer yuaje na yataka kutoa 20,000, lakini akija hapa wewe sema utatoa 25 ndio yeye aongeze bei. Haiko hiyo, iko sana tena. Utasikia sasa customer akija, mwenzako anataka kutoa 25 tu, sasa nimemkataza mimi. Ndio lugha tunazozitumia sasa hivi tu. Si ulikuwa unataka kutoa 25,000 na wewe mashallah mshatia deal, mimi nitatoa 25 kwa ule ataona, wacha tu mimi nitoe 25 madamu kuna mtu mwingine, kuna competitor. La tanajash, msifanye najash. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataa. Wasaum ala saum akhi, usiingilie biashara mwenzako. Baada mshasikizana bei, au umemuuzia pesa kidogo bana, hii kitu ya 30,000 mimi nitakupa 40, ichukue wewe, enda naye mjinga warudishe. Hujui kuwa hiyo pesa unaoenda kula sasa ni haramu. Kwa hivyo kuzungumzia masala ya fiqh inataka sote, mwenye kuzungumza na sisi wenye kusikiza, turudi tukae kwa walimu tuwaombe watufundishe, kwa sababu tuwahitajia. Wataka kufanya kazi na hujui fiqh, basi usile riba, afadhali usifanye, wallahi afadhali usifanye. Lakini hatuangalii hiyo siku hizi. Mtu ukimwambia kusoma fiqh, ndio maana mmoja katika mashaka akaulizwa, kwa nini babul jihad imewekwa mwisho katika mlango wa nini? Katika vitabu vyote vya fiqh upati vimeanza na tahara, vikaanza polepole zaka, saum, sala, polepole na kuelezea, mwisho ndio ikakutajia jihad. Akasema kwa nini vimetajwa mwisho mwisho milango ya jihad? Akamwambia bi an la yatakallam anil jihad man la yuhsinu tahara, asizungumzie jihad. Maana sasa ndo marasa fi shadid, mtu anazungumzia jihad, mtu anazungumzia mambo makubwa, kisha hata shuruti za kutumia mawe chooni za kujitamba hajui. Na fi'lan iko, uliza hao wenye kuzungumza zungumza vijana wenye nini, wallahi billahi mkalishe, pata kijana ambaye kwamba atakupatia fiqh ambaye amesoma kwa mwalimu akapiga goti, upate. La, ni YouTube mimi nimesikiza, oh ni hivi, ni hivi, haya twende shika upanga, twende tukana watu, twende. Yake jazba ya nini? Rudi ukae kwa walimu usome. Kwa hivyo yule kijana Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua anamwambia, hii hapa dirham 2. Haya nenda. Akamwambia nunua hii dirham moja, peleka nyumbani, dirham moja nunua shoka, anza kukata kuni. Nisikuone 15 days. Nakupatia time. Nenda 15 days fanya kazi. Ule anarudi anarudi na 10 dirham. Nimerudi ya Rasulullah, nimefanya kazi na nimefunguliwa biashara na nani? Na Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo amerudi biashara yake ameanza kupata profit, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashamfanya nini? Ashamfungulia biashara. Kwa hivyo mimi na wewe kama entrepreneur, kama mtu ambaye kwamba wataka kuinvest, angalia sana, afadhali usiinvest kama hujasoma. Kama utakula haramu, basi haina faida wewe kuinvest, kwa sababu utainvest itakusaidia duniani, kisha wewe wataka mtoto wako awe hafidhul Quran, awe mufti, wamlisha haramu juu chini, kisha wataka mtoto wako awe mufti, awe sijui hafidh, awe imamu. Huyu imamu huo toa, tafute msikiti wake umjengee pia haramu awe imamu, kwa sababu hawezi, ni kuchezea na akili. Wanawake wakati wa salafu salih, akitoka nyumbani mume anamwambia iyyaka wa kasbul haram, ole wako, woe to you, anampatia warning, tafadhali tafadhali, hii nyumba usiingie na haramu. Fa inna nasbir ala juu wal atash, sisi tunaweza kusubiri njaa na kiu, tutasubiri, wala nasbir ala nar, hatusubiri moto wa Mungu. I'm sorry, tafadhali wacha tukae njaa. Lakini sasa hii opposite, boss, usirudi hapa mpaka uje na pesa, usirudi hapa mpaka shopping list yote imekamilika ndani ya nyumba. So shopping ni mke hata kujua mahali utatoa pesa hiyo ni wewe na wewe. Akwambia hiyo ni yako. Hiyo utajipanga, si ndio? Hiyo utajipanga. Wewe mimi kitu nataka hapa ni pesa. Wanawake hawataki. Saidina Umar bin Aziz anaingia nyumbani, ambaye alikuwa khalifa wa tano, Saidina wa sita, Saidina Umar bin Aziz anaingia nyumbani, ampata mtoto wake amelala na njaa, daughter wake analia, crying with hunger. Anamwambia, my daughter, continue crying. Afadhali uendelee kulia. Lakini niko radhi mimi nisubiri hivi nikuone walia njaa na kiu, lakini siko radhi nikuone waingia motoni wachomeka mimi kukulisha haramu. Leo sina, tungoje ile Mwenyezi Mungu ametupatia atatupatia. Kwa hivyo kama Muislamu, kama mfanyibiashara, be an entrepreneur but a Muslim entrepreneur, try to implicate that. Kupitia tu haraka kwa sababu ya wakati. Kisha kuna mwisho kwenye masala ya leba, masala ya mtu kulipa wafanyakazi wake, ama kuangalia watu ambao kwamba wanafanya kazi nao, ama mwenye ameingia deal na yeye, ama mtu ambaye kwamba ni shares.
Mtume SAW sallam atuambia katika hadithi kuwa any two people who are partners in business, but Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema yeye ni mkono wa tatu, ama he is the third party in that business. Ma lam yakhun ahaduhuma sahibu, bora mmoja wao asimfanyie khiana, asimwendee kinyuma. Akimwendea kinyuma, Mwenyezi Mungu atatoka katika, he will remove his partnership. Kwa hivyo wewe una partnership na mtu, jua Mwenyezi Mungu is the third partner of yours. The moment you will do khiana, you will do dhulma, you will do anything injustice to your partner, then know that Allah tabaraka wa ta'ala will remove himself from your business and get ready for the implications. Kumalizia ni wafanyikazi. Wewe una wafanyikazi, wewe una watu wanafanyia kazi, wewe una watu umeingia dini na wao. Kumbuka wasia Bwana Mtume alayhi salam, u'tul ajira haqqahu qabla an yajifa araq. Ndio ukiangalia manhaji ya Mtume kama ni katika biashara, ametuelezea A mpaka Z. Hata ambao hawa wazungu hawajatuelezea, Mtume ameeleza katika tarikhi. Ukiangalia katika masala ya swala, ukiangalia katika masala yote ndo ameleta dini. Wataraktukum ala mahajjatin bayda'in lailuha kanahariha, nimewaacha katika barabara safi ambayo kwamba it's so white, the night is like the daylight. Kwa hivyo utul ajira haqqahu, mpatie mfanyakazi haki yake kabla an yajifa araq, kabla hajafanya nini, hajakauka jasho lake. Na hadithi ya mwisho Bwana Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika thalathatun, watu watatu, ana khasmuhum yawm al-qiyama, I will be their enemy the day of judgment. Mmoja akataja akasema, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'ti ajrahu, mtu ambaye kwamba amekodisha mtu ama amemwandika mtu kazi akampeleka peleka mbele hakumpatia ajira yake. Uwe tayari kupigana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sijui nani katika hawa wenye kushona atakushonea nguo ambayo kwamba ina nguvu ya wewe kupigana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I don't know who can knit for you an armor that you can get into a war with that armor between you and Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa haya machache, kama nimekuwa mwenye kupata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, na kama ni mwenye kukosa, Mwenyezi Mungu atusuluhishe na atusamehe. Wa in aradtu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من